Nimejaribu kila mtu kumrefer kwenye reaction ya interview ya rais kuhusiana na kuhakikisha usalama wako. Nadhani hata wewe utakuwa umeiona. Wewe umeipokeaje? Maana mpaka umeambiwa usirudi, Mzee Salama akasema usirudi, weka huko huko.
Nimeisikia na niseme imenisikitisha. Nasema kwa nini imenisikitisha?
Pole kwanza.
Asante. Nilikuwa naanza kufikiria kwamba Rais Samia anataka kuondokana na kivuli cha Magufuli.
Ndio.
Nilikuwa nimeshaanza kufikiria hivyo kwamba anahangaika, she's struggling very hard to move away from that toxic shadow ya John Pombe Magufuli.
Ndio.
Lakini kauli kama hiyo aliyoitoa inaonyesha kwamba actually hafikiri, anafikiria hicho kivuli kiko sawa sawa. She doesn't see anything wrong with staying kwenye hicho kivuli cha Magufuli. Na
Imeshtua wengi, imeshtua wengi lakini Lissu.
mimi kwa sababu vile vile nilizungumza naye very specifically juu ya swala hilo la kurudi kwangu, na aliniambia kwamba atalifanyia kazi. Nilimwambia kwamba naomba utoe a public statement kwamba unanikaribisha nirudi nyumbani na nitakuwa salama.
Ndio.
Ukifanya hivyo utakuwa umetangazia dunia na umewatangazia Watanzania wewe actually hukuwa na mkono kwenye Septemba 7, 2017,
Ndio.
ukuibariki, na kwamba sasa uko tayari kuondokana na huyo aliyeamuru nishambuliwe, na uko tayari kwa hiyo kuondokana na hiyo legacy.
Ndio.
Na nilimwambia kwamba naomba nilipwe haki zangu za kisheria za kutibiwa kwa gharama ya serikali,
Ndio.
kwa sababu ni sheria ya Tanzania kwamba mbunge atatibiwa kwa gharama ya serikali ndani na au nje ya nchi.
Ndio.
Iko kwenye sheria ya utawala ya uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008. Na mimi kupewa hata senti moja ya hizo stahili ambazo wabunge wanazipata wanapoenda kwenye matibabu nje ya nchi. Sasa nilianza na hiyo alisema anaenda kushughulikia. Sasa baada ya hii kauli yake ya juzi, naanza kufikiria kwamba anashindwa kuondoka kwenye hicho kivuli cha Magufuli.
Ndio.
Na pengine haipaswi kutushangaza sana kwa sababu walionishambulia ni watu wa usalama. Kulikuwa na kikosi kazi kimeua Watanzania wengi sana.
Ndio.
Kilijumuisha watu wa usalama wa taifa, watu wa jeshi la wananchi, wa jeshi la polisi. Kinaitwa kikosi kazi cha kupambana na ugaidi, madawa ya kulevya na nini ujangili. Task Force on Counter-Terrorism, Drug Trafficking na Poaching.
Poaching.
Hicho ndio wote waliouawa maeneo ya Kilwa, Rufiji, Mkuranga, Kibiti, Miaka ile zaidi ya watu 400 wale waliokuwa wanatupwa mitoni, maiti zinakuwa kwenye beach, wote wale ni wahanga wa kikosi kazi hicho, ndio waliomteka Ben Saanane, ndio waliomteka Torigwanda, ndio waliomteka Mo Dewji, ile Mdude, wote nani yote ile ilitekelezwa na hicho kikosi kazi, na kilikuwa kinasimamiwa na ofisi ya rais moja kwa moja chini ya mkuu wa usalama wa taifa wakati ule, Dr.
Ndio. Mdude.
Kipilimba, sasa hivi ni balozi wapi sijui naambiwa. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza kufikiria kwamba Mama Samia anataka kuondokana na hicho kivuli, lakini sasa inabidi nifikirie upya hicho nilichoanza kukifikiria. Hayuko tayari kuondokana na hao watu, na kwa vile hayuko tayari kuondokana na hao watu, maana yake ni kwamba haya mambo hayataisha, yametulia, lakini isije katushangaza tukianza kuyaona tena, isije katushangaza kabisa.
Ndio.
Ndicho
Okay.
nachoweza kukisemea hicho. Nakubaliana na Thabit kwamba vile vile kitu kingine ambacho kinashangaza,
Ndio.
kinanishangaza hata mie, ni kauli zake, aina ya maneno anayoyatumia. Ni mtu ambaye anaanza kujionyesha kwamba actually hana huruma yoyote, hana utu wowote. Mimi sio sawa na Watanzania wote. Watanzania wote hawakupigwa risasi nilizopigwa mie,
Kabisa.
hawakufanyiwa nilivyofanyiwa mimi. Sio rahisi kusema kwamba nitakuwa treated sawa na mtu mwingine yeyote. Ni aina ya callousness, ya aina ya roho mbaya ambayo tulikuwa tunaiassociate zaidi na Magufuli aliyesema kwamba wanaopinga vita yake ya uchumi hawastahili kuishi, and then masaa mawili baadaye nikashambuliwa. Kwa kauli hizi zinamuonyesha zaidi katika mode ya Magufuli kuliko katika mode ambayo tulishaanza kuifikiria anayo kwamba she's alikuwa ni unwitting accomplice kwenye matendo ya maovu ya Magufuli. It seems like she thinks they were just fine.
Yeah.
Aina ya kauli hizo. Niachane na hiyo unless una swali jingine.
No, no, no. No, I'm good. Tutapokea maswali pia, lakini kwa hilo mimi niko vizuri. Labda tu if you want to move on, but actually you are talking about hii swala la mitandao kijamii. Kama umesikia comment yake, alisema kwamba wanaotaka katiba mpya.
Mitandao ya kijamii hiyo nani yake ni ndogo sana. Jibu langu ni dogo sana.
Ndio.
Yeye mwenyewe ana Twitter. Yeye mwenyewe ana Twitter account.
Ndio.
Au ni mimi peke yangu ambaye nimeiona jamani?
Yupo tena mpaka anashukuru Mungu kupitia Twitter account.
Yeye mwenyewe ana Twitter account. Serikali yake ina Twitter account.
Ndio.
Nani kila siku kila chochote anachokifanya kabla hujakiona kwenye magazeti na kwenye televisheni, unakiona kwenye Twitter, unakiona mtandaoni.
Ndio.
Serikali hii, serikali ambayo yeye amekuwa sehemu yake, imefunga watu wengi sana kwa sababu ya mambo ya kelele anazoita, hicho anachoita kelele za mtandaoni.
Kabisa.
Wametunga sheria za kuadhibu watu wanaotumia mitandao kwa namna wasivyopenda. Na hii sheria Cyber Crime Act Imetumiwa kuumiza watu wengi sana, kuteka nyara kina Mdude Nyagali na watu wa aina.
Ndio. Imewaumiza sana.
Wametunga sheria ya mawasiliano ya posta, Postal and Telecommunications Act, ambayo imeipa TCRA mamlaka ya kuumiza watu sana kwa sababu ya matumizi yao ya mitandao. Kwa hiyo anaposema kwamba hizi ni kelele za mitandaoni, anataka tuamini kwamba mitandao haina maana. Anaonyesha jinsi gani ambavyo kama ambavyo kauli zake zingine zimekuwa kama ile ya Mbowe ni gaidi.
Ndio.
Anaonyesha jinsi ambavyo anatoa kauli bila kuzifikiria. Bila kuzifikiria. Hii kauli ya kelele za mtandaoni ni mojawapo ya kauli zinazotolewa bila tafakuri ya kutosha. Na yeye kama rais hana uhuru wa kuropoka. Uhuru wa kuropoka ni wa watu wasiokuwa marais, kwa sababu uropokaji wao hauna consequences.
Yes.
Rais anaporopoka kuna serious consequences kwa nchi na kwa wananchi. Kwa hiyo anatakiwa aache kuropoka.
Ndiyo.
Awe fikiria kabla hajasema chochote. Magufuli alikuwa mropokaji sana.
Ndiyo.
Sasa asitufanye tuanze kuamini kwamba well, maybe anafanana zaidi na Magufuli kuliko ambavyo tumekuwa tayari kuamini kwa hizi kauli za ambazo clearly ni kauli ambazo zinatolewa bila kuzitafakari kabisa kabla hazijatolewa. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kusema kwenye kuhusiana na hayo maneno yake juu ya mtandao.
Sawa.
Lakini nitaka kuzungumza haya ya katiba mpya ya leo.
Yes.
Naomba niliangalie kwa mtazamo tofauti kidogo. Kwamba hayo yaliyozungumzwa leo yamezungumzwa hivyo, kama kuna mtu ameshangaa then amekuwa hafanyi tafakari ya kutosha ya maneno ambayo tumeyasema. Tumeyasema siku za nyuma. Nilizungumza hii habari ya kikosi kazi fairly extensively kwenye hotuba yangu ya siku ya mwaka mpya.
Ndio.
Na nilisema kwamba huo mchakato tulioambiwa ni mchakato wa baraza la vyama. Si ndivyo walivyosema wakati ule?
Ndio.
Haya mambo ni ya baraza la vyama. Kwenye hotuba yangu ya kufunga mwaka nilisema huo ni mchakato wa Ikulu.
Yes.
Na lengo lake ni kuisaidia CCM kwa kuhakikisha kwamba wanatuondoa kwenye mchakato wa katiba.
Ndio.
Nilisema kwamba washiriki wa hicho kikosi kazi ni wana CCM au ni washirika wa wote, nilisema wote ni wana CCM au ni washirika wa CCM wa muda mrefu.
Ndio.
Nilisema wote. Lakini nilisema mchakato ule ni wa CCM. Leo mama amesemaje? Amesema kwamba huu mchakato uko chini yake. Au mimi nimemsikia peke yangu akisema hivyo?
No, amesema.
Amesema walikuwa wanaripoti kwake. Walituambia kwamba kina Zitto walituambia kwamba huu ni mchakato wa baraza la vyama.
Ndio.
Kumbe ni mchakato wa Ikulu.
Mchakato wa CCM.
Ndio.
Lengo lake wala sio mabadiliko. Ukiangalia hata alichozungumza juu ya tume huru, juu ya tume ya uchaguzi, haja promise chochote juu ya tume ya uchaguzi, hajasema.
Ndio.
Hiyo ni kitu gani? Hiyo the so called tume huru. She was absolutely contemptuous of the idea ya tume huru. Mkaangalia huko kwingine ambako inadaiwa wana the so called tume huru, mbona bado wana migogoro ya kisiasa na wakishatangaza matokeo wanakimbia. Huyu si rais ambaye yuko tayari kufanya hizo minimum reform ambazo tumeambiwa na kina Zitto wiki, kwa zaidi ya wiki. Ni huyu ni mtu ambaye in fact ameshatangaza kwamba atakuwa rais 2025. Meaning what? Meaning kwamba atatumia tume hii hii na structure nzima ya serikali ambayo imetumika miaka yote kuiba uchaguzi, kwa anaiba uchaguzi. Maana ya kauli yake ya leo. Kwa hiyo kitu muhimu ni kwamba ametuondolea, kwangu mimi ametuondolea wasiwasi kabisa. Wasiwasi kwamba katika hicho kikosi kazi kuna wana mageuzi mle. Hakuna. Wote ni watu wake na atawaajiri for the next, watakuwa naye wamejihakikishia ajira kwa miaka 9 kwa maneno yake. Kuna wapo ambao hatukuwa na shida na shaka nao kabisa. Hawa kina Mkandala hawa zao za miaka yote. Na hawa maprofesa wake wa Reddit, kina Bernadetta Killian, kina Makulilo,
Ndio.
Wale ni watu ambao wame justify wizi na uharibifu wa chaguzi zetu za nyuma, especially 2020. Ripoti ya Reddit ya 2020 ni ya hovyo kuliko ripoti nyingine yoyote ambayo wameitoa tangu 95.
Ndio.
Lakini zimekuwa zinasema uchaguzi ulikuwa haki na wa huru na wa haki, ndani wanatoa maneno maneno hapo, wanaweka vilakini lakini.
Ndio.
2020 wala hakukuwa na lakini. Kwa hiyo wale kama kuna watu walikuwa hawafahamu, sasa wamefahamu. Wengine ni vibaraka wao wa siku zote, hawa wa vyama visivyokuwa na nini na wanachama, hivi vyama vya kwenye mabriefcase na kwenye makaratasi ya msajili wa vyama hivyo havina shida sana. Kitu muhimu ni kwamba amemexpose Zitto Kabwe na ACT. Amesema, kama mlimsikiliza sawa sawa, amesemaje juu ya Zanzibar?
Imenipita.
Tumeituliza Zanzibar. Tumeituliza Zanzibar.
Zanzibar.
Zanzibar wameitulizaje? Kwa kutoa makamu wa rais na mawaziri wawili. Hakuna chochote walichotoa zaidi ya hiyo. Na pengine navyosikia sikia vile vile wamegawagawa hela kwa hapa na pale. Ndio maana wameituliza Zanzibar. Basically wameinunua ACT. Ndio maana wameituliza Zanzibar. Sasa amemexpose Zitto Kabwe na ACT yake. Maana yake ni kwamba sasa watakuja kutuambia nini sisi tunaotaka mabadiliko katika nchi yetu? Kwa katika vyama vya siasa ambavyo vina haki ya kuitwa vyama vya upinzani,
Ndio.
ACT haina haki tena ya kuendelea kuitwa chama cha upinzani. Katika vyama vinavyotaka mabadiliko ya katiba na ya kisiasa katika nchi yetu, ACT haistahili tena kuitwa hivyo, na hiyo imethibitishwa leo. Kwa hiyo rais ametusaidia kuclarify tunasimama na nani, tutasimama na nani upande mmoja, na tutasimama na nani dhidi yetu. Certainly hatutasimama na ACT upande mmoja, kwa sababu ACT iko kwenye kikosi kazi cha rais. Hawataki katiba mpya, hawataki mabadiliko. Hata hiyo the so called tume huru, rais amerepeat mara nyingi, the so called, hakuna lolote.
Ndiyo.
But these people
Hata hiyo ufikiri kwamba tutapata by 2025?
hatupati kwa maneno ya rais. Sasa namna pekee ya kupata katiba mpya iliyobaki ni kuipata through the hard way. The hard way. Katiba mpya itapatikana through the hard way. Maana yake ni kwamba itapatikana kwa national mobilization, kwa kuhamasisha taifa. Sasa ACT hawatakuwepo kwenye hiyo, sisi tutakuwa mstari wa mbele. I can say that kwamba sasa chama pekee ambacho kitasema kitaongoza mapambano ya katiba mpya ni Chadema. Yeyote mwingine ambaye yuko tayari ajiunge na sisi, sio ajiunge awe mwanachama, ajiunge kwa mapambano ya kudai katiba mpya.
Ndio.
Hakuna namna nyingine, ni national mobilization. We will get it, tutaipata, but we will have to sweat.
Ndio.
Itakuwa blood, toil and tears. Na huyu rais huyu kwa kauli zake hizi, mambo ya Magufuli yatarudi muda si mrefu, kwa sababu hiyo pressure ya wananchi hataiweza. Pressure ya wananchi hataiweza. Namna pekee atakayojaribu ni kutumia tera, kutumia mabavu, mauaji, utekaji, kesi za uongo, na hiyo itamuexpose kwa wananchi, itamuexpose internationally. Alishaanza kupata a lot of good vibe, a lot of goodwill kimataifa, ataipoteza kwa sababu tukianza shughuli, tukianza national mobilization, itabidi aamue aturuhusu tuzungumze na Watanzania kokote, au atumie Magufuli kutuzuia.
Ndio.
Na akitumia Magufuli kutuzuia hatafanikiwa, ataumiza watu, lakini hatafanikiwa. Hatafanikiwa. Kwa hiyo ndiyo njia ambayo imebaki ya nini? Ya kupatia katiba mpya through blood, toil and tears.
Yes.
Si vingine. Kwa jinsi ambavyo amezungumza na kwa jinsi anavyoonekana ndivyo alivyo. Wawezeshaji wake hawa wa leo. Sasa nizungumze one final point alafu muulize maswali.
Sawa.
Mzee Haidari amesema kwamba kutakuwa na Government of National Unity
Tanganyika.
Tanganyika. Mimi naomba kushauriana, kutofautiana naye.
Yes.
Siasa za Zanzibar sio siasa za Tanganyika. Zanzibar imekuwa evenly divided, imekuwa divided katikati tangu uchaguzi wa kwanza kabisa wa mwaka 95.
Zanzibar iko divided down the middle. Unaweza ukazungumza serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar kwa sababu hiyo. Tanganyika inaelekea huko huko kama hatuko tayari. Tunaelekea huko huko kuwa evenly divided kati ya CCM na Chadema. ACT Wazalendo ni jina kubwa, tuna kelele nyingi. Ni Zanzibar sawa, kwa sababu Zanzibar wamerithi hiyo nationalist power base ya nini? Ya Maalim Seif.
Yes.
Ya Maalim Seif. Bara wana nini? Wako wapi? Bara ACT wako wapi? Wa kuunda Government of National Unity na CCM wako wapi? Niambie. Wapo?
Hawako.
Tuseme ukweli, wako wapi? Hawapo. Ni vikundi vikundi tu, lakini as a political force hawapo. Kwa hiyo basis ya Government of National Unity Tanganyika, labda useme Chadema. Sisi msimamo wetu unaeleweka. Sisi msimamo wetu unaeleweka. Tunataka
Siku hizi hata mikutano ndani mabalozi wa Chama cha Mapinduzi wanahusika bana kuifanyia reinforcement.
kuifanyia
Nasema mikutano yao ndani hata Dar es Salaam siku hizi mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, network ya Chama cha Mapinduzi inahusika kuifanyia reinforcement, kuifanya ionekane na sura. Nikataka kupewa taarifa tu.
mikutano nini ya ACT?
Yaani watu wanaofanya bara ukiona ni watu wa CCM wanaambiwa washiriki na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa maeneo husika.
Ni hivi. Tunakuwa na wasiwasi mwingi sana sometimes sisi Chadema juu ya ACT, kwamba wanapata political mileage. Hakuna kitu. Kazi ya kujenga chama ambayo tumeifanya sisi with a lot of blood, with a lot of toil, with a lot of tears,
Na credibility.
hawaiwezi. Hawawezi hata moja ya nia yake. Kwa hiyo kusema kwamba kutakuwa na Government of National Unity, ama Government of National Unity ni mtu kupewa uwaziri, maybe anaweza akapewa uwaziri, lakini atapewa uwaziri wa sio kwa sababu he represents any serious political force kama ilivyo Zanzibar. Atapewa uwaziri kwa sababu ya asante tu kwamba umetufanyia kazi, lakini as a serious political force ACT haipo bara. Haipo. 2020 waliweka wagombea ubunge almost everywhere walikoweza. Tuliwaambia wekeni mnakoweza, kulikuwa na nini, wekeni, waliweka, walifikisha hata 5%. 2015 wakati ule tunaambiwa na kina Mwigamba, watu wao waanzilishi wao, kwamba walipewa pesa milioni mia ngapi sijui kwa ajili ya uchaguzi wa 2015 kupunguza nguvu ya Chadema, na waliweka wagombea kila mahali, walifikisha 3%.
Ndio.
Kwa
Hawakufika.
hiyo nafikiri tukubaliane kwamba katika vyama ambavyo vina nguvu bara, huwezi kama unazungumzia nguvu hasa sio maneno tu, huwezi ukaizungumzia na ACT kama unaweza kwa ushahidi huo, kwa ushahidi wa 2015, kwa ushahidi wa 2020 na kwa ushahidi huu wa sasa kwamba wanacheza ngoma ya CCM, wanacheza ngoma ya CCM Zanzibar na sasa wanacheza ngoma ya CCM na huku vile vile.
Ndio.
Lengo lao ni kuhakikisha kumsafishia njia Samia 2025. Ni hiyo tu, wala sio kuwa chama kikuu cha upinzani. Hawana uwezo huo, hawana. Mimi nimemaliza.
Sawa. Kulikuwa na swali uliulizwa kuhusiana na mpira, by the way.
Kwa hotuba ya leo imeclarify hayo maswala.
Ndio. Wewe unaona kwamba ni kitu kizuri.
Kwa hiyo ni nzuri actually. Ni nzuri kwamba hatutakuwa na ubishani tena na kina Zitto kwamba wanatumikia kitu gani wala.
Case closed.
Maria, Maria, if I can just nafikiri Lissu na kidogo sekunde 20 kwamba Lissu na confirm no, na supplemental anachosema Lissu kwamba tumekuwa baadhi tukisema kwamba tunaheshimu ACT kama ni chama ambacho kina different cause of action, lakini tumekuwa tunasema katika hii process wameonyesha kabisa kwamba ni proxy wa chama tawala.
Yes. Yeah, but one is it a question? Okay.
Kwa hiyo Lissu anasema kwamba imetusaidia kuconfirm exactly ambacho tulikuwa tunajua. Sasa kama tukiambiwa ni chuki tena, sawa, itaendelea kuwa chuki, lakini wameconfirm ambacho tulikuwa tunajua. Asante.
Sawa, bahati mbaya sana Thabit, ujue basi ile block yako inaendelea tu, utaendelea kuwa blocked kwa taarifa yako. Haya,
Sawa tu, hakuna shida.
pole. Lissu, kulikuwa na swali kuhusiana na football. Aliuliza Mjahid kwamba je, kuna njia
Maria, tofauti kimsingi ya Zitto na Lyatonga kwamba mmoja ni amechangamka alafu mmoja yuko slow, lakini wote wanafanya kazi ya CCM kwa sasa. Na kimsingi Zitto ni mtu, Zitto Lyatonga alichangamka kabisa, na sio kwamba tunamchukia, tunamfahamu tukiwa naye ndani, na sasa Zanzibar watamuona, na niko kwenye magrupu mimi naona watamuona na watamjua. Kwa ACT itakuwa na wakati mgumu sana Zanzibar kuelekea uchaguzi mkuu, na naiona itapasuka tena kwa sababu watamkumbuka, wanaweza wakammiss Lipumba.
Kazi kweli kweli kumisi Lipumba. Haya. Nani, Lissu, kuna swali kuhusiana na mpira na politics kwamba hiyo imekaaje na FIFA kuna kuwaga na any sanctions against mixing politics and football.
What about it?
Wakati wa mechi over the weekend, watu wa Yanga waliona kwamba walikuwa wamevaa jezi ya kusema mwaka mmoja wa Samia. I'm not sure exactly what was written. I'm not a fan. Thabit atanisaidia, lakini kitu ambacho Mjahid ameuliza, amesema kwamba hiyo sio kosa kwa sababu what do the rules of FIFA say about wearing political statements on t-shirts?
Hiyo ni issue ambayo I would rather not go into
Okay.
kwa sababu hizi timu mbili, Simba na Yanga, zimekaa ki-CCM CCM sana miaka mingi tu. Not least kwa sababu zinamilikiwa na watu ambao ni wana CCM, lakini zimekaa ki-CCM CCM sana.
Ndio.
Kwa hiyo wala sishangai kusikia kwamba wamevaa vile vile kwa vile wasema mwaka mmoja wa mwaka mmoja wa nini?
Wa Samia Suluhu. I saw a picture, something to that effect, kama mwaka mmoja. I don't think there was a political slogan. Ilikuwa more kama kumpongeza.
Maria, ilikuwa ni kumpongeza, alafu walikuwa wamemwalika kama awe chief guest, lakini hakutokea, akawa replace na Kikwete ambaye alitoa hotuba ndefu. Na mimi nafuatilia mechi kwa sababu naangalia Azam TV hata nikiwa huku, na watu wengi walilalamika kwamba watu wanasubiri mpira wanapigiwa porojo nyingi za siasa, lakini sio tu Yanga, lakini hata sisi Simba tulifanya mambo haya.
Ndio. Hata Simba. Yes.
Kwa hiyo yeah, nataka tu kuongeza hivyo, Lissu aendelee.
Kwa hiyo ni kama nilivyosema, zimekaa ki CCM CCM sana. Nchi hii kumekuwa na tabia ya taasisi kujipendekeza sana kwa mamlaka za kisiasa. Na taasisi, football clubs are some of the oldest institutions katika nchi yetu. Football clubs, speaking of Yanga, Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, ni institutions za miaka mingi sana, lakini kama institution, taasisi nyingine nyingi katika nchi hii na zenyewe nazo zimeambukizwa zimekuwa na huo ugonjwa wa kujipendekeza kwa yeyote aliyeko madarakani.
Ndio.
Hawa watu ukiwaona wanavyojipendekeza sasa hivi kwa Samia, wana sifa wanazompatia, it reminds you of kabla ya mwaka jana hali ilikuwaje?
Ndio.
Na Magufuli ni watu hawa hawa
Ndio.
hawana hata aibu kwamba yani udongo wa Chato haujakauka. Sasa hivi wanaimba wimbo tofauti kabisa na wimbo waliokuwa wanauimba the year before.
Kabisa. Na chanjo juu ya corona na kuvaa barakoa na kila kitu.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hakuna washangiliaji wakubwa wa Magufuli, hakuna anayetaka kumtaja sasa hivi hata kwa jina.
Ndio.
Sasa hivi ni mama, na yeye anaelekea kufurahia tu.
Unfortunately.
Yes.
Kuna swali kutoka Clubhouse inasema ikiwa Samia Suluhu Hassan ameteua kikosi kazi kilichomwandalia mpango kazi usioonyesha dalili ya kupata katiba hata baada ya 2025, ni kwa nini Chadema wananchi kupitia Space wasiandae mpango kazi ambao utabeba mambo yote kuanzia Truth and Reconciliation, interim amendments, tume ya uchaguzi, all political systems mpaka kupata tume katiba mpya utakaoelekezwa katika public na kwa Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio swali imetoka kwa Isa Limo kutoka Clubhouse. Anasema kwamba we just do a parallel one which we have been discussing, of course.
Nafikiri ni hivi, kama alivyosema mwenyekiti juzi,
Ndio.
tunajiandaa kwa mazungumzo na Rais Samia. Partly ndio mojawapo ya sababu hatukutaka kupoteza muda na nini na hawa washereheshaji wa leo. Tunajiandaa kwa mazungumzo na yeye. Na tutaenda na full package. Tunaenda na msimamo ambao uko upande wa wananchi wa Tanzania. Na I think I can say that bila kutoa nani maelezo.
Sasa.
Tumetambua, hatujatambua leo, tulisha washtukia hawa. Tunatambua kwamba sasa hivi tukitaka katiba mpya inabidi Chadema tutangulie kama ambavyo tumetangulia siku zote. Sasa hivi hakuna shaka tena kwamba
Consensus.
chama cha pili kwa ukubwa kiko upande gani? Hakiko upande wa katiba mpya, kiko upande wa kumrahisishia njia Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo watu wote ambao wanafikiria kwamba nchi hii inahitaji katiba mpya wafanye nini?
Sawa sawa.
Wachangishe nguvu zao na rasilimali zao, wasaidiane na Chadema tufanye hii kazi.
Sawa sawa. Kuna concern actually ameandika ni mtu ambaye pia ni mwanachadema, anasema kwamba swali lake ni kwamba je, kama hawataki kutupatia katiba mpya, hawataanza tena kusumbua na kuzuia mikutano, na ikitokea nini kifanyike? Kwa hiyo people are already looking forward to the struggle. Nadhani tatizo sio hiyo, bali ni hiyo kwamba wanajiuliza kwamba so are we going back to the board, to drawing board, tunaanza tena upya, tunaanza tena kufukuzana mtaani kwamba hakuna tena mikutano ya katiba mpya na kadhalika. And what advice do you have or what message do you have kwa wote, sio tu wanachadema?
Well, ujumbe wangu ni kwamba tujiandae for very difficult days ahead. Kama msimamo ndio huu, manake ni kwamba hawataruhusu mikutano. Tujiandae kulazimisha mikutano, kuilazimisha.
Nimeona pia hiyo kanuni, by the way, if you can address that, kama umeweza kugather something in that pia.
Sikiliza, kisheria Hakuhitajiki kanuni yoyote yoyote. Mikutano, utaratibu wa kufanya mikutano uko absolutely clear. Na uko clear hivyo tangu mwaka 93 tulipotunga sheria ya kwanza kabisa ya vyama vya siasa. Tulikuwa tunaomba ruhusa ya kufanya mikutano kwa ma-DC. Tunaomba kwa sheria ilikuwa inasema uombe kibali cha mkutano kwa mkuu wa wilaya. 1993 Mtikila, marehemu mchungaji Mtikila akaenda mahakamani.
Ndio.
Ile sheria ikatenguliwa. Wakafanya marekebisho yaliyoweka utaratibu kwamba badala ya kuomba ruhusa unatoa taarifa, na utaratibu wa kutoa taarifa umeelezewa in great detail kwenye sheria yenyewe ya vyama vya siasa na kwenye sheria ya jeshi la polisi. Kwa kawaida kanuni huwa zinatungwa kuweka utaratibu wa utekelezaji pale ambapo sheria iliyotungwa haijitekelezi yenyewe.
Iko vague.
Iko in general terms. Kama sheria imesema, kwa mfano, waziri atatunga, kwa sababu sheria huwa mara nyingi huwa zinasema hivi, waziri atatunga kanuni mbalimbali za kutekeleza jambo lolote linalohusiana na sheria hii. Kwenye masuala haya ya mikutano ya hadhara hakuna kifungu cha aina hiyo, kwa sababu vifungu vya sheria vyenyewe vinajitosheleza na vimejitosheleza tangu mwaka 93. Tumefanya mikutano kwa miaka 29 bila kanuni. Sio kwa sababu waliomtangulia Samia Suluhu Hassan walisahau, ni kwa sababu walijua kwamba kanuni hazihitajiki kwenye hili la mikutano. Hilo la kwanza. La pili ambalo amelizungumza leo, nilisahau kulisema wakati nalizungumza mwanzoni, amezungumza juu ya kanuni za maadili ya vyama vya siasa. Karudia rudia sana. Zitungwe. Zipo tangu mwaka 2007. Kuna kanuni za maadili ya vyama vya siasa. Basically hii habari ya anayoizungumza, aliyokuwa anaizungumza leo, kisheria haina maana yoyote.
Ndio.
Kuna sheria ile ina matatizo mengi mengine, imempa msajili wa vyama vya siasa na serikali mamlaka ambayo yanavuruga demokrasia, yanavuruga vyama vya upinzani. Inahitaji kufutwa kabisa na kutungwa upya. Lakini hata kwenye swala la mikutano, shida ya swala ya mikutano ni kwamba polisi, pamoja na kwamba utaratibu uliowekwa uko wazi, polisi wamekuwa wana ukaidi kwa makusudi, kwa kukataza vyama vilivyotoa taarifa kufanya mikutano kwa ujeuri tu. Sasa hayo ni masuala mengine. Hili la kwamba kuwe na utaratibu wa mikutano hauhitajiki. Anatafuta namna ya kuhalalisha kuizuia. Kwa hiyo tujiandae kwa
Oh, umedrop. Naona Lissu umedrop. Ngoja nilete tena invitation. Kuna swali hapa pia, mtu ameuliza kuhusiana na role ya Tanganyika Law Society na Zanzibar Law Society, kwamba wao wameambiwa waende watasaidiana kutunga hii sheria, kanuni na mambo mengine. Je, wao wana uwezo wa kujitoa au wakajirecluse na wakachangia katika kusimamisha mchakato huu? Lissu, and what do you think about the role of Tanganyika Law Society na Zanzibar Law Society kuhusika katika kuandika hizi sheria?
TLS na ZLS zimeingizwa katika process ambayo zikiendelea kubaki mle ndani zitatumika kurudisha nyuma madai ya demokrasia na utawala wa sheria katika nchi yetu.
Yes.
I cannot begin to imagine katika mazingira ya sheria ilivyo ya jeshi la polisi na sheria ya vyama vya siasa
Ndio.
ilivyo leo, siwezi kuamini kwamba TLS au Zanzibar Law Society itaenda kuandika kanuni za namna ya kufanya mikutano ya kisheria, namna ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa,
Ndio.
kwa sababu I assume kwamba viongozi wangu wa TLS ambao na mimi niliwapigania, niliwaunga mkono, nilimwendorse Dr.
Ndio.
Edward Hosea
Ndio.
publicly, na nilihojiwa hojiwa sana,
Ndio.
lakini nilimwendorse nikiwa na imani kwamba atasimamia mambo ya msingi ya nchi yetu. Sitaki kuamini kwamba atapeleka mkono wake na jina lake la kitaaluma wakili na rais wa TLS kwenda kuhalalisha haramu, kwa sababu kanuni za mikutano ya hadhara hazihitajiki legally kabisa, kwa sababu sheria kama ilivyo inajitosheleza.
Ndio.
Kama wangekuwa wanaambiwa wapendekeze marekebisho ya sheria, ningemwambia na ningewaambia TLS waangalie maeneo yote ambayo yamekuwa yanakinzana na mahitaji ya kidemokrasia, wapendekeze yafutiliwe mbali.
Ndio.
Lakini kama issue ni specifically mikutano ya hadhara, hawana sababu ya kuongeza jina la Tanganyika Law Society katika haramu inayopangwa. Nitazungumza naye privately Dr. Hosea,
Ndio.
na nitawaandikia barua ya wazi wanachama wote wa TLS. Nitawaandikia barua ya wazi kuwaambia kwamba, kuwaomba kwamba wasijihusishe na habari hii.
Ndio.
Halafu wakijihusisha, wakiamua kuendelea, then waendelee. Lakini I will make myself heard kwa wanachama wa Tanganyika Law Society na kwa Watanzania, kwa chama cha kitaaluma ambacho nilikuwa na heshima ya kukiongoza kwa miaka 5 kabla sijachaguliwa Septemba 7, 2017.
Ndio.
Kwa nitampigia Dr. Hosea yeye binafsi kwa sababu kama nilivyosema nilimuunga mkono kwenye kugombea urais, nilimuunga hadharani.
Ndio. Ndio.
Nitampigia simu na nitaandika barua ya wazi kwa wanachama, kwa yeye na wanachama na governing council, waachane na hiyo habari. Halafu wataamua watakachotaka kufanya.
Sawa sawa. Sasa tuje kwenye conclusion, kama tulikuwa tunaongelea hiyo ya kuruhusiwa kuto kuruhusiwa, umesema tujitayarishe for some hard, hard days ahead. Je, ina maana gani kwamba hakuna respite and what is the end game?
Ni hivi, nani mzee Haidari alisema vizuri sana kwamba bila constitutional and political crisis hatupata katiba mpya.
Ndio. Ndio.
And that is what we should be seeking to do. Nimemsikia akisema kwamba nisirudi Tanzania. Nitarudi Tanzania kwenda kupigania katiba mpya. Nitarudi hadharani kabisa. Nilitangaza siku ya mwaka mpya,
Ndio.
nikatangaza baada ya kuzungumza na rais. Nilimwambia Mheshimiwa Rais, nataka kurudi nyumbani, naomba mwaliko wa hadharani. Akasema ataishughulikia, ameishughulikia kama mlivyomsikia. Kwa hiyo tarudi nyumbani kuja kuendeleza mapambano ya kudai katiba mpya.
Ndio.
Kwa hiyo tujiandae tu, tujiandae. Tujiandae for very difficult days ahead. I can see a situation where tena kwenye magereza. Tunarudi tena kwenye magereza kabisa. Hiyo ni sawa tu. Na hiyo ni sawa kabisa.
No.
Kwa sababu itabidi turudi tena kwa kushtakiwa kwa kesi za michongo za ugaidi ili tupate katiba mpya.
No. There's no good news, huh? Easy, there's no easy way out. Not necessarily good news, but easy way out hakuna.
Mandela said that on September 13, I think, 1953.
Ndio.
There is no easy walk to freedom anywhere. And many of us will have to go through the valley of the shadow of the death again and again before we can reach the summit of our expectations. Itabidi tupite kwenye bonde la uvuli wa mauti tena na tena kabla ya kufikia kilele cha matamanio yetu, kwa sababu hakuna njia rahisi ya kupata uhuru.
Ndiyo. Sawa sawa.
This time atakayetupitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti ni Samia Suluhu Hassan, sio John Pombe Magufuli. He is 6 feet under. Yes.
Yeah, it's true.
Yeah.
Ye muda wake umeshaisha. Kwa hiyo we are in a new era. Thank you very much, Lissu.